Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yanazidi kuwa ni mengi sana baada ya watu kuanza kumlinganisha Zuchu pamoja na huyu mrembo namba moja kusainiwa katika record label ya The African Princess, record label ya Nandy. Mrembo ambaye anaitwa Yammi. Watu wanasema kwamba huyu mrembo bwana anajua kuimba kuliko Zuchu. Kwamba au ni nani ni bora kati ya Zuchu pamoja na Yammi, kitu ambacho watu wengi wanakipinga kwamba bwana, mbona huyu bado ni mtoto mdogo sana, anza kumlinganisha na mtu kama Zuchu.
Ni tabibu kunikomesha, umepata mtoto. Mike, Mike. Aibu, wananicheka wajinga. Mike, Mike.
Unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana ninaupenda moyo wako. Nimemwona umemposti mtu wako, mnaendana sana na mimi sio taipu yako.
Kama huyu hapa anasema kwamba kuna vitu havihitaji nguvu sana kuvielezewa na kuvihakiki. Hakuna asiyejua kuwa Zuchu ni msanii wa kike namba moja East Africa kwa sasa, na hapo ana miaka miwili tu kwenye game. Muziki ni zaidi ya sauti na ni zaidi ya kujua kuimba live. Upande huo Ruby hana mpinzani East Africa, anajua kuimba live kweli kweli. Lakini yuko wapi? Kuna wadada wengi sana huko mtaani wana sauti nzuri tu sana kushinda hata hawa wote tunaowajua, ila wako wapi? Aliyepewa kapewa, na hapo kwenyeki. Binadamu tukishajijua hili, nasi hatuna haja ya kushindanisha vitu au kujaribu kumshusha fulani ili mwingine apande na kulazimisha kuonesha au kuaminisha umma kuwa fulani anajua zaidi ya fulani. Kila mtu anaona na namba za mauzo zinaongea, na kila mtu ni mzuri katika engo yake. Hakuna msanii mbaya Tanzania. Huo ni ujumbe wa kwanza. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, huyu hapa anasema kwamba du, mbona jamani ni mapema sana, mtoto hata hajakatwa kitovu mshaanza kumweka vitani. Huyu akaja akasema mnachowakoseaga hawa upcoming ni kuanza kuwashindanisha na Zuhura. Yatakukuta ya Angela muda si mrefu. Stop this I say. Akaja akasema kwamba acheni unafiki wa bongo, mwache wanawake washaini, kila mtu kivyake. Kwa hiyo huyo mpya mnamshindanisha na Zuchu na mnajua fika hawezi kumfikia. Stop this bullshit na hizi peji zenu zinazowashindanisha hawa wasanii. Spendi na spendi hata kusikia hiki kitu. Akaja akasema kwamba punguzeni jamani hivi vitu. Anasema kwamba usifananishe Zuchu na vitu vya ajabu ajabu bro. Anasema huyo sema ako na shape tu, ila anafata nyayo za Zuchu. So huyu hapa anaamini kwamba huyu msanii Yammi ndo anayefuata nyayo za Zuchu na sio kuanza kumshindanisha na Zuchu. Mwingine pia akaja akasema kwamba muwe na heshima bwana. Muwe na heshima sana na Zuchu. Kashiriki tuzo za kina Rema na kina Ayra Starr na Tems na ana hits zaidi ya 10. Bosi wake Nandy hamfikii Zuchu. Hebu muweni na heshima bwana na Zuchu. Yakaja akasema weka Nandy, changanya na hiyo takataka, alafu njoo usome comment yangu kuwa acha kufananisha Zuchu na garbage zote. Mwingine akaja akasema nisifananishe Zuhura na Chiku Mbalanga wewe tafadhali. Kwa sababu kwamba kwa nini mchague ile ambayo amekosea? Kama kweli unataka ushindani, acheni roho mbaya. Kwa sababu kwamba Yammi mmoja ni sawa na Zuchu 200 plus Lavalava 20. Yakaja pia akasema kwamba huyo mwenyewe msanii hamuwezi Zuchu, punguzeni. Kwamba huyo mwenye msanii hamuwezi Zuchu, hebu punguzeni ujinga. Yani manake Zuchu mwenyewe hamuwezi, Nandy mwenyewe hamuwezi Zuchu. Yakaja akasema una hata aibu wewe. No WCB no Zuchu, mwacheni Nandy, yani bado sana huyo mpaka asimame yeye kama yeye ndo mwanze kumlinganisha na Zuchu. Japo mwingine pia akaja akasema Zuchu kuimba live huwa ni anaimba hovyo mpaka basi, sauti mbaya ana sana, yani zero kabisa.
Kwa sababu kwamba ukome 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 tena, pumbavu zenu kabisa. Zuchu anakutia muaho. Okay. Kwa sababu kwamba kwa hiyo muona Zuchu ndio tobo lenu, si ndivyo? Wabongo kama kwa sababu kwamba alafu huyo Yammi mpya ona anavyotamba na bendi za live kama mwenyeji vile da. So by the way, Yammi watu wengi sana wanamsifia kwamba confidence alikuwa nayo, alikuwa anajaribu kuimba na bendi, yani anavyotamba nayo as if kwamba ni mzoefu kwenye majukwaa, ni tayari ni msanii mkubwa, kumbe ndo kwanza anatambulishwa siku ya kwanza. Kwa hiyo naweza nikasema pia big up sana kwa Yammi kwa sababu ni moja kati ya mastaa ambao kiukweli wamefanya vizuri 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 sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba tupo busy na nomination za tuzo za wasanii wakubwa Afrika, hizo takataka za kilemavu toa, zitoe Konde, Kiba, Marioo, Nandy wote ni walemavu. Tunawaona kule kwa nomination kama wanajua Zuchu yupo na mwanamke mwenzie Tems katikati ya wanaume Mondi, Burna Boy, Kizz Daniel, Asake sio poa ise. So huyu hapa anasema kwamba Tuzo yupo katikati ya wanawake wenzie, kwamba yupo na wanawake wenzie na mwanamke mwenzie ambaye ni Tems katikati ya wanaume kama kina Mondi, Burna Boy, Kizz Daniel. Yakaja akasema hata we ni mlemavu, wasanii wakubwa na Fina aliyekuwa nominated ni msanii mkubwa. Yakaja akasema kwamba ya ni mkubwa kwa kizazi kipya chake, au uelewi nini? Kwa sababu kwamba anasema kapinduliwa mama yake ataweza huyo, hebu ombeni radhi Zuchu bwana. So hapa anasema kwamba kama Nandy amepinduliwa na Zuchu, sembuse huyo mrembo Yammi, si ndo atashindwa kabisa. Naona bwana. So watu wanaamini kwamba ni kumkosea heshima Nandy, ni kumkosea heshima Zuchu kuanza kumlinganisha na Yammi. Kwamba Yammi ashindane na Zuchu, hapana bwana. Hapana bwana. Labda atakapofika fika huko mbele kidogo, basi wataanza kumlinganisha kwamba bwana nani mkali na nini, unajua zile. Yeah, by the way, Nandy anaufahamu muziki, kwa hiyo tunaamini Yammi pia yupo sehemu sahihi sana ambapo kama atamsikiliza bosi wake basi atafanya makubwa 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 sana. Kwa comment yako hapo chini, sitapitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.